Wapenzi watazamaji, asubuhi hii tafakari yetu inaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza, kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili ya leo inapatikana katika mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Tusikilize Injili. Mmojawapo wa waandishi alifika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Wapenzi watazamaji, Injili ya leo inatukumbusha mambo mawili ambayo yote yapo kwenye amri moja ya mapendo. Ya kwanza, tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wetu wote. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Tuimarishe mahusiano yetu na Mungu kwa sala zetu, kwa majitoleo yetu, kwa kufunga kwetu na kwa kudumu katika kutumia vyema masakramenti, hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, ili tuishi vizuri miito yetu, maana ni Mungu ndiye aliyetuita na siku moja turudi kwake. Pili, tuwapende jirani zetu kama nafsi yetu. Eneo hili la pili linaonesha mahusiano yaliyopo kati yangu mimi na jirani. Iko hivi: nikisema ninampenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote na kwa maarifa yangu yote, lakini ninamchukia huyu jirani ninayeishi naye ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mimi ni mwongo. Ninachotakiwa kufanya ni hiki: ili kuonyesha upendo wangu kwa Mungu asiyeonekana, ni lazima nimpende huyu jirani yangu anayeonekana, nimuwazie mema, niseme mema juu yake, pia nitende mema juu yake. Katika dunia yetu, mara nyingi sana katika kuwaza, kusema na kutenda kwetu, wakati mwingine tunawazushia wengine mambo ya uongo. Wakati mwingine tunajikuta tumepeleka habari isiyofaa kuwahusu wenzetu. Wakati mwingine tunajikuta tunafundisha kitu ambacho si sawa kwenye jamii zetu, katika kanisa na kwa ulimwengu mzima. Leo tunakumbushwa wajibu mkubwa sana wa kutimiza amri ya mapendo, na nikiutimiza vizuri wajibu huo nitapata baraka. Yesu anatufundisha leo amri ipi iliyo kuu. Na amri hii ya mapendo si ya mahubiri, bali ni ya kuweka kwenye maisha yetu.
Sasa tuangalie kwenye maisha yetu. Je, mimi ninawapenda wale wanaonizunguka, ambao ni ashirio la kuonesha upendo wangu kwa Mungu asiyeonekana? Ninawaza nini juu ya jirani yangu, juu ya mwanafamilia mwenzangu? Ninatenda na kusema nini juu ya mwanafamilia mwenzangu na yule anayenizunguka? Tuangalie tusije tukakosea. Tunapoongea juu ya upendo, ni upendo wa kimungu na sio ule upendo tu wa kawaida wa juu juu wa kibinadamu ambapo unaishia tu kwenye hali ya kawaida ya vionjo vyetu. Hapa tunazama zaidi kwenye upendo wetu kwa Mungu kupitia jirani zetu. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusaidie siku ya leo na siku zote tuishi vizuri upendo wa kimungu kwa wale wote wanaotuzunguka. Sasa tuwe sababu ya upatanisho, tuwe sababu ya furaha tena kwenye familia zetu. Tumpeleke Mungu kwa upendo wetu kwa wanafamilia. Wewe baba, wewe mama kwenye familia yako, oneni mna wajibu mkubwa wa kuishi amri ya mapendo kwa maneno na matendo yenu. Ninyi watoto kwenye familia, mna wajibu mkubwa wa kuishi amri ya mapendo kwa maneno na matendo yenu kwa wazazi wenu na kwa wale wote wanaowazunguka. Tukifanya hivyo kama familia, tutatoka na kwenda kuusambaza upendo huo kwa watu wote, na hapo ndipo tutakapotimiza amri kuu ya mapendo inavyopasa. Kumpenda Mungu na jirani zetu ndiyo sababu na msingi mkubwa wa utakatifu wa maisha yetu. Mungu atuongoze na atuelekeze kwenye siku nzima ya leo. Tupende zaidi mapendo ya kimungu. Tembea popote unapoenda kwenye majukumu yako, kwenye yale yote unayoyatamani kuyatenda siku ya leo, na yale yote utakayoyazungumza siku ya leo yajawe upendo wa dhati wa kimungu, na hivi tuwe sababu ya uponyaji, furaha, amani na utakatifu kwa watu wote tutakaokutana nao, na kwa ajili hiyo wote siku moja tufike mbinguni. Je, unampenda Mungu kweli? Unampenda jirani kweli? Mungu awe pamoja nawe na awe pamoja nasi, atuongoze, atuelekeze. Tumsifu Yesu Kristo.